Mtazamaji wa Ulinzi Channel kufuatilia tukio la uapisho kwa viongozi, ambapo Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anawaapisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu pamoja na balozi. Miongoni mwa viongozi hao ni Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax, mbunge ambaye ameteuliwa kuiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mara ya pili. Karibu.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi za Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Niwakumbushe tu kwamba mlipoanza kuapa kwenu mlisema mimi fulani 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 na uahidi umma kwamba, yakafuatia mambo mengi, nitakuwa mzalendo na nini na nini. Sasa kile kiapo mnaweza mkadhania labda mmeapa tu kwa sababu ya Jaji Mwangesi anataka muape. Hapana, ni kiapo ambacho hata Mungu anakisikia. Sasa mnaposema na kuuahidi umma kwamba nitafanya mambo tele chungu mzima kama yalivyopangwa mle, naomba mkafanye hivyo. Lakini la pili, mjue tu kwamba mabadiliko haya ni adjustments. Maendeleo lazima yawe na bandika, bandua, kaza nati, fungua, toa nati hii, weka hapa. Ndio maana ya mabadiliko haya, lakini tukikaa wenyewe nitawaeleza kwa undani. Kwa wale wapya, hebu wasimame niwaone. Jerry, Kapinga, Kihenzile, Mnyeti, Kitandula, nyinyi ni wapya kabisa. Nadhani mnayaona yanayotokea bungeni na mmekuwa mkipaza sauti kubwa kwa mawaziri kule bungeni. Sasa exactly yale mliokuwa mkiyapazia sauti mnakwenda kuyafanya nyinyi. Wanasema ukitaka uhondo wa ngoma, sasa mko kwenye ngoma, tunatarajia mcheze kweli kweli na mlete yale mabadiliko mliokuwa mkiyahoji kule. Karibuni sana. Lakini nataka nisisitize kwamba mabadiliko haya si adhabu, si adhabu. Ni mabadiliko ya kawaida ya kustrengthen, kuimarisha maeneo yetu. Kwa hiyo nachotarajia kwenu, ameshasema makamu mwenyekiti wa chama, amesema rais wa Zanzibar, amesema makamu wa rais, ni commitment kwenye kazi zenu, utumishi. Nyinyi ni watumishi, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu na viongozi wetu mlioko hapa. Sisi ni watumishi wa watu. Sasa kuna mwingine akipata appointment anajiona yeye sasa yeye atanijua mimi nani. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa watu. Katika utumishi wa watu, mahusiano ni jambo zuri sana. Sasa ukijipandisha nusu ya unataka kukaribia mbinguni kwamba umepata uteuzi, wewe nani wewe nani, hutatumikia watu. Naombeni sana, upole si ujinga hata kidogo. Upole sio ujinga. Upole saa nyingine ndiyo maarifa. Unatulia, unalifikiri jambo mara mbili mara tatu kabla hujatoa maamuzi, kabla hujatoa kauli. Kwa hiyo naomba mkatulie, mtumikie watu. La tatu amelisema vizuri sana makamu wa rais, reforms. Tunachotaka ni mabadiliko tunayoahidi watu. Tunaahidi mambo mengi.
Twendeni tubadilikeni, tubadilikeni. Nitakapowachambua hapa nitawaambia mabingwa wa reform, na pengine mmoja nimseme hapa, Mchengerwa kwa mfano. Nilipopeleka utumishi mwanzo ninamteua, kaingia na kasi ya pa, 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 kelele zikawa nyingi. Nikasema labda waziri wangu naye kazidi kapandisha mabega, mpeleke michezo. Kaenda michezo, kazi aliyofanya mmeiona. Kaacha kazi nzuri sana sana sana. Katoka michezo nimempeleka utalii. Mipango aliyoiweka sekta ile, nani anakwenda utalii? Angela. Sekta ile ukenda ukifata yaliyowekwa, utalii inakwenda kupanda hivi, inakwenda kupanda hivi. Hassan yuko pale mzuri sana, amefanya kazi vizuri sana na waziri wameweka mipango mizuri sana. Kwako ni kusimamia utendaji, yatekelezwe yale ambayo yamewekwa, tupandishe sekta yetu ya utalii. Sasa nimempeleka TAMISEMI. Mwakani kuna kivumbi, na mimi nakujua, najua unaweza. Kivumbi kile kinafanana na kifua chako, najua unaweza. Kwa nimekupeleka TAMISEMI ni kazi kazi, ili mwakani tuseli vizuri. Sasa mengine sitaki kuyachambua hapa. Wanasema usimwage mtama kwenye nini? Kwenye ndege wengi, si ndio? Sasa mtama wetu tutachambuana hapa ndani tukibaki kikao kazi. Waliobakia naomba niwashukuru sana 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 kwa kutunga mkono kwenye shughuli hii. Na nilikuwa nanongonezwa pale, kuna picha, kuna picha. Nikamwambia picha ni moja tu, watu wote tutafuteni pahali tujipange hapo, ipigwe picha tuende. Watu wanakwenda Ijumaa kuwahi, na wengine wanawahi makazini, wengine wanawahi safari, lakini na sisi tuwahi kikao kazi hapa. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru sana. Mlioteuliwa poleni na hongereni pia.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, naamini umejionea tukio zima la uapisho wa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amewateua hivi karibuni, ambapo kwa mara ya kwanza wametengeneza historia kuapishwa ni Zanzibar kwenye ikulu ndogo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka hapa Ikulu Tunguu Zanzibar, mimi naitwa Peter Luse. Asante, endelea kufuatilia Ulinzi Channel. Tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz. Asante.